Maafisa wa KDF walishika doria hapo jana katika barabara kadhaa jijini Nairobi wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha ambapo waandamanaji walitishia kuelekea Ikulu. Ubabe wa kijeshi ulidhihirika hususan walipoingia katikati mwa jiji la Nairobi na kwenye barabara kuu zinazoelekea na kutoka jijini wakiwa wamevalia sare rasmi pamoja na silaha kikamilifu za kijeshi. Kambi ya maafisa hao wa kijeshi ilikitwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Mwanahabari Abdi Aziz anatueleza mengi kuhusu yale yaliyotukia hapo jana.
Siku ilishuhudia hisia mseto kufuatia hatua ya bunge la kitaifa kuidhinisha uamuzi wa kupeleka maafisa wa KDF kuwasaidia polisi kudumisha amani na utulivu kutokana na maandamano yaliyopangwa dhidi ya mswada tata wa fedha. Hii ni taswira ya mwendo wa saa 4 asubuhi katika barabara kuu ya Thika. Barabara nyingi zilishuhudia idadi ndogo ya magari yakielekea katikati ya jiji la Nairobi. Hali ilikuwa tofauti jijini ambako shughuli nyingi hushuhudiwa hususan wakati wa asubuhi. Haya yalitokana na maandamano yaliyotarajiwa kufanyika yaliyoshuhudiwa wiki iliyopita ambapo kulikuwepo na watu wengine jijini. Maafisa wa KDF walikuwa wameondoka kambini kulinda taifa hili. Kitovu chao cha shughuli kilikuwa uwanja wa taifa wa Nyayo. Ni kutoka hapo ndipo maafisa hao waliondoka kupiga jeki maafisa wa polisi kukabiliana na kisa chochote cha uvunjaji sheria. Kutoka barabara ya Lang'ata kuelekea barabara ya University Way, barabara ya Waiyaki Way hadi barabara ya Bunyala. Maafisa hao waliokuwa wamevalia sare rasmi walishika doria wakiwa na silaha zao kikamilifu za vita. Na wakati msafara wa jeshi uliingia katikati ya jiji la Nairobi kupitia Moi Avenue, ambako maafisa wa polisi walikuwa wamerusha vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji. Ilikuwa sio jambo la kawaida ambapo waandamanaji hao walisitisha maandamano yao kwa muda na kuwashangilia wanajeshi hao, huku baadhi yao hata wakitumia fursa hiyo kupiga picha magari ya jeshi. Lakini punde si punde waandamanaji hao walitupiwa vitoza machozi katika juhudi za kuwatawanya. Msafara wa wanajeshi baadaye ulielekea hadi gereza la Nairobi ambako maafisa wengi wa polisi walikuwa wameshika doria. Baadaye waliendelea kushika doria katika barabara ya Mombasa kabla ya kurejea kambini. Wanajeshi hawa sasa wanasubiri maelekezo zaidi, huku lengo lao likiwa kushirikiana na maafisa wa polisi hapa jijini kudumisha amani. Abdiaziz Hashim kutoka uga wa Nyayo.
Na mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo huo wa yaliyotukia hapo jana kwamba maafisa wa polisi walifyatua vitoza machozi kuwatawanya makundi ya waandamanaji jijini Nairobi. Maandamano hayo yaliendelea licha ya Rais William Ruto kukataa kuidhinisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 na kurejesha bungeni kuangaziwa upya. Watu kadhaa wakiwemo wanahabari walinaswa kwenye vurugu hizo, huku usalama ukiimarishwa katika eneo la katikati mwa mji wa Nairobi ambako pia maafisa wa kijeshi walishiriki katika udumishaji amani na utangamano.
Ghasia zilikumba jiji la Nairobi alasiri. Polisi wa kukabiliana na ghasia walipelekwa kukabiliana na maandamano. Waandamanaji wakakabiliana na polisi kwenye mchezo wa paka na panya kwa saa kadhaa. Moi Avenue na Tom Mboya Street ziligeuzwa kuwa maeneo ya makabiliano, huku maofisa wa usalama wakifyatua risasi za mpira hewani na vitoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wameanza kukusanyika. Waandamanaji kadhaa walikamatwa baada ya baadhi yao kuwarushia polisi mawe. Maduka mengi yalisalia kufungwa huku wafanyabiashara wakiepuka kuingia katikati mwa jiji licha ya kuwepo kwa wanajeshi wa KDF waliokuwa wakishika doria kwenye barabara za jiji. Licha ya kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024, Ulioibua utata. Vijana waliendelea kuandamana katika sehemu mbalimbali za nchi huku wakishinikiza serikali ishughulikie masuala kadhaa mengine yanayoibuka. Jiji la Nairobi ambao hawakutaka wapigwe picha walidai kwamba wahalifu wameingia kwenye maandamano yanayoendelea, ambapo sasa wanatumia fursa hiyo kupora mali ya umma.
Tusalie mumo humo ambapo barabara zote zinazoelekea ikulu ya Nairobi zilisalia kufungwa hapo jana, huku usalama ukiimarishwa kufuatia vitisho vya waandamanaji vya kuvamia ikulu ambayo ni makazi rasmi ya rais. Polisi waliweka vizuizi katika viingilio vyote vya ikulu na kuelekeza magari kutumia barabara nyinginezo.
Alfajiri na mapema, polisi waliweka vizuizi kwenye barabara zinazoelekea ikulu ya Nairobi kama mojawapo ya hatua za kiusalama za kuwazuia waandamanaji kufikia ikulu. Barabara ya Processional Way ambayo kwa kawaida hutumiwa na rais anapotoka ikulu kwa shughuli za kikazi ilikuwa na vizuizi katika makutano ya barabara ya Nyerere na hoteli ya Serena. Barabara hiyo ambayo kwa kawaida huwa yenye shughuli nyingi siku za kazi ilikuwa imefungwa kutoka barabara ya Kenyatta, maafisa wa polisi waliovalia magwanda wakishika doria. Katika barabara inayoelekea Mamlaka Chapel ambayo pia hutumiwa kuelekea ikulu, polisi waliweka kizuizi kingine. Barabara ya AIC Milimani ambayo pia inaweza kutumika kuingia ikulu kupitia lango kuu linalotumiwa na rais na wageni mashuhuri pia lilifungwa kwenye makutano na barabara ya Kenyatta. Barabara ya Kilimani inayoelekea lango D la ikulu pia lilifungwa na polisi eneo la Quivas Kilimani. Aidha, kulikuwa na kizuizi kingine katika sehemu ya kutokea barabara ya Dennis Pritt kuelekea kituo cha biashara cha Yaya, huku magari yakielekezwa kwingine. Kizuizi kingine kilikuwa katika barabara ya Arboretum kuelekea mtaa wa Kileleshwa ambako polisi waliyazuia magari kutumia barabara hiyo. Waandamanaji walizuiliwa kukaribia eneo la ikulu na badala yake kuamua kukabiliana na polisi nyanda za chini za jiji.
Nazo biashara nyingi zilifungwa katika maeneo kadhaa humu nchini huku maelfu ya waandamanaji wakikabiliana na maafisa wa usalama. Maduka kadhaa yaliporwa katika mji wa Nairobi, Kisii na Kisumu. Polisi nao wakinasa waporaji kadhaa. Hii ni mara ya pili wiki hii kwa wafanyabiashara kukadiria hasara kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 kote nchini. Alana Oko na taarifa kamili.
Asi ni ile tu after the president withdrew the finance bill, tukaona tu tuendelee na biashara sasa.
Siku kama siku ya leo especially tumeweza kupoteza au biashara mingi sana zimeweza kufungwa kwa sababu ya hofu au ya kuogopa kukuja au wanabiashara kuja kufungua maduka zao kwa ile kitu au ile vitendo ambayo iliendelea on last week Tuesday.
Na tukisonga mbele ni kwamba familia zilizowapoteza jamaa wao wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 zinatoa wito wa usaidizi wa kifedha kugharamia mazishi. Taka serikali kuharakisha shughuli ya uchunguzi wa maiti ili ziweze kuwazika jamaa wao haraka iwezekanavyo na kwa njia inayostahili. Hayo yanajiri huku Wakenya wengi wakijitokeza kutoa damu kwenye kampeni ya utoaji damu kote nchini kama dhihirisho la uzalendo kwa wahanga wa maandamano dhidi ya matozo mapya ya ushuru.
Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, kaunti ya Nairobi,
Mtoto wangu.
familia bado zinajaribu kujiliwaza kufuatia vifo vya wapendwa wao ambao maisha yao yalikatizwa katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mnamo Jumanne. Familia ya Ibrahim Kamau mwenye umri wa miaka 19 inasubiri uchunguzi wa maiti ili iweze kumzika kabla ya mwisho wa siku kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Kwa sababu tumekuwa hapa jana na pia leo tumekuja hapa, na tungeomba tu sana, sababu sisi ni Waislamu, tunaomba tupewe aende ajipumzikie.
Hata hivyo, familia nyingine zitalazimika kusubiri kwa muda zaidi huku zikitoa wito wa msaada wa kifedha kugharamia mazishi.
Ni kijana yangu mimi nisomesha mpaka form 4 nikamtafutia kazi, kufanya kazi mwezi mmoja akakuja maandamano. Sasa mimi naomba hiyo msimamie hiyo juu gharama sina pesa, mimi ni hasura.
Wakenya wamekuwa wakikusanya pesa kupitia mitandao ya kijamii Kugharamia bili za hospitali na mazishi ya wahanga wa maandamano.
Hoping that Kenyans venye wamechanga, we should be able to stand with the family because hii si msiba wao peke yao.
Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu. Tangu Jumanne, hospitali hiyo imepokea wagonjwa 169 huku 91 wakiwa tayari wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Katika hospitali hiyo, zoezi la kutoa damu pia linaendelea. Shughuli hiyo imevutia idadi kubwa ya vijana almaarufu Gen Z ambao wanasema wanatoa damu kama dhihirisho la uzalendo kwa waathiriwa wa maandamano.
I've already donated my blood and I'm very sure my blood is going to help the people who had been injured during the protest. The reason as to why I came to donate is because I want to save the life of people.
I came here today to stand with my fellow comrades who are outside protesting for our rights. And the least I could do was donate my blood for anyone who needed it. And I'm very sorry for anyone who lost a family member.
Last time I donated blood was when I was in high school. It's something which has occurred to me that I should do something to help those who have demonstrated and they have gotten injured.
Zoezi hilo pia linaendelea katika maeneo mengine ya nchi hadi siku ya Jumapili. Kufikia sasa, painti 2000 za damu zimekusanywa tangu Jumatatu kote nchini. Vijana waliojitokeza hapa kutoa damu wanaelezea matumaini kwamba hatua hii itasaidia katika kuokoa maisha na sio leo tu ila katika siku za usoni.
Na Maulana azipe faraja familia hizo zote ambazo zilipoteza wapendwa wao. Tukisonga mbele na kuangazia mengi zaidi ni kwamba polisi mjini Mombasa walikabiliana na waandamanaji huku wakitumia vitoza machozi kuwatawanya ama kuitawanya halaiki ya watu waliokuwa wamemiminika eneo la katikati mwa mji huo. Haya yanajiri ama haya yalijiri huku shirika la kutetea haki za kibinadamu huko Pwani likitoa tahadhari kuwa maandamano hayo yalikuwa yametekwa na wimbi la wahalifu walionuia kusababisha ghasia na uporaji.
Kuna vijana inaaminika kuwa wanatumiwa na wanasiasa, wamekuwa wakiibia watu, wanapeleza sehemu za Mwembe Tayari, sehemu za Sabasaba, hata ukija Old Town hapa Mombasa, vijana sasa wameingia wale magoons, sasa wanaibia watu, nikaa sasa ni kama wamehijack hii maandamano. Kwa hivyo sisi tunasema kuwa bado kuna tension Mombasa, na tukiangalia leo watu wengi hawajajitokeza, maduka yamefungwa na watu wako na wasiwasi mwingi sana. Mombasa tuna confirm kama watetezi wa haki za kibinadamu ni watu watatu wameuliwa na polisi na vijana zaidi ya 50 wameumizwa sana. Hata tunapoongea Coast General vijana wamejaa, wengine wako na maraba bullet, hizo wamepigwa rubber bullets, wengine wamevunjika miguu, wengine wamevunjika mikono, wengine wamevunjika mabega. Kwa hivyo ni polisi yote wameleta mambo haya.
Na maafisa wawili wa polisi ni miongoni mwa watu sita waliojeruhiwa kwenye maandamano ya jana yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Migori. Kati ya watu hao sita, wawili wako katika hali mahututi huku wengine wawili wakiendelea kuuguza majeraha. Huu hapa ni mseto wa matukio ya maandamano kwenye magatuzi mbalimbali.
Shughuli za biashara na usafiri zilivurugwa katika maeneo kadhaa ya mji wa Migori huku waandamanaji wakikabiliana na maafisa wa polisi. Majeruhi katika kizaza hicho walipokea matibabu katika hospitali ya matibabu maalum ya Migori.
Currently, the team is able to handle and the healthcare workers on the ground to support those victims who have come to the facility. The two with gunshot injuries are critical, so we are going to take them to theater and we can update you after they're out. Yeah.
We anticipate this situation as from
Na katika kaunti ya Bungoma hali ilikuwa tulivu kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya polisi. Hata hivyo, baadhi ya vijana hawana imani na serikali iwapo itatimiza ahadi yake kuhusiana na mswada tata wa fedha wa mwaka 2024.
Irudishwe bunge, wale watu ambao walipitisha waikatae wote. Wakishaikataa ndio tutakuwa na imani imeondolewa.
Mji wa Embu uligubikwa wingu la utulivu tofauti na siku ya Jumanne ambapo maandamano ya vurugu yalishuhudiwa. Polisi wengi waliokuwa na silaha walikuwa nje ya afisi ya gavana iliyovamiwa na kuvunjwa Jumanne. Na huko Murang'a, wakazi wa Kenol walipongeza vijana wanaoandamana kwa jina maarufu Gen Z kwa kuongoza maandamano hayo.
Mimi nawaomba wakubwa nyinyi muwe na hekima na maarifa, kwa sababu nyinyi ndio mmeshikilia hii Kenya yetu.
Hata hivyo, huko Makueni waandamanaji walikabiliana na polisi na kuimba nyimbo za kuikashifu serikali.
Saa hii nimeathiriwa kwa sababu sijafungua biashara, niko na watoto wako shule, wengine wanasoma na wale wengine ambaye mambo yale ambayo ninafanya sasa yamesimama.
Katika kaunti jirani ya Machakos, polisi walitumia vitoza machozi huku waandamanaji wakiwa katika harakati za kusababisha uharibifu katikati ya mji wa Machakos. Sawia ilishuhudiwa katika mji wa Nakuru ambako vijana walikabiliana na maafisa wa polisi.
Biashara si watu wamefunga, wametoroka, wameenda nyumbani. Sasa hata unashindwa. Kwanza leo hatujafanya biashara mzuri, sijui tutakula nini jioni, sababu watu wote wametoroka.
Katika kaunti ya Laikipia kulikuwa na utulivu hii leo, shughuli za biashara zikiendelea kama kawaida. Katika mji wa Nanyuki biashara zilifunguliwa bila dalili za ghasia jinsi ilivyoshuhudiwa Jumanne. Mji wa Homa Bay ulikosa utulivu, waandamanaji wengi vijana wakipambana na maafisa wa polisi.
Mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya matukio mbalimbali ambayo tuliweza kuyanasa hapo jana kufuatia maandamano hayo, lakini kama unavyojua mambo yanashughulikiwa. Saa 1 imegonga juu ya alama asubuhi hii ya leo. Mtazamaji, niruhusu tu nipumue kidogo, lakini usiende mbali, tuingie madukani na matangazo kidogo, alafu nirudi nikujuze mengi kwa kina. Na mtazamaji, karibu tena, tuangazie safu ya biashara sasa, ambapo Benki Kuu ya Kenya imeidhinisha taasisi 7 zaidi kutoa mikopo kwa njia ya kidijitali na kufikisha 58 idadi ya taasisi zilizopata leseni hiyo, ikiwemo taasisi ya kifedha ya Mogo.
Kwenye taarifa yake, Benki Kuu ya Kenya imesema zaidi ya maombi 550 ya leseni yametumwa kuanzia mwezi Machi mwaka 2022 na kwamba benki hiyo imeshirikiana na taasisi hizo kupiga msasa maombi hayo. Sema uasisi wa maombi hayo unanuiwa kuhakikisha uzingatiaji wa sheria zilizopo pamoja na kulinda maslahi ya wanaochukua mikopo kwa njia ya kidijitali. Meneja wa taasisi ya kifedha ya Mogo humo nchini, Domas Mineikis, amesema taasisi hiyo imefurahia hatua ya Benki Kuu ya Kenya ya kuidhinisha ombi lake la leseni ili kuendelea kutoa mikopo ya gharama nafuu kwa wenye biashara ndogo na za kadri kujiongeza. Ilipozindua shughuli zake humu nchini miaka 5 iliyopita, taasisi ya kifedha ya Mogo imetumia shilingi bilioni 20 kutoa mikopo kwa wanabodaboda na wanunua magari pamoja na huduma nyingine za kifedha kwa zaidi ya Wakenya 120,000 wanaotekeleza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Sheria ya Benki Kuu ya Kenya ya mwaka 2021 inaruhusu benki hiyo kudhibiti shughuli za taasisi za kifedha na pia ina mamlaka ya kuadhibu taasisi za kifedha zinazokiuka kanuni za siri za wateja kwa kutoza riba za juu.
Na mtazamaji, michezoni ni kwamba aliyekuwa bingwa wa dunia wa urushaji sagai Julius Yego alishinda nishani ya dhahabu kwenye siku ya mwisho ya makala ya 23 ya mashindano ya riadha ya bara Afrika jijini Douala, Cameroon, ikiwa dhahabu yake ya 5 ya shindano hilo. Licha ya dhahabu hiyo, hajajikatia tiketi ya michezo ya Olimpiki ya Paris nchini Ufaransa mwezi ujao. Yego alirusha umbali wa mita 80.24 na kuhifadhi taji yake ya bara Afrika mbele ya Nnamdi Chinecherem Wa Nigeria na Mustafa Mahmud wa Misri waliotoa nishani za fedha na shaba mtawalia.
Kenya haikuweza kuhifadhi taji yake ya mashindano ya riadha ya bara Afrika iliyoitoa miaka miwili iliyopita baada ya kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Afrika Kusini kwenye makala ya mwaka huu kwa jumla nishani 19, dhahabu 5, fedha 7 na shaba 7. Brian Komen alihakikisha kuwa Kenya inahifadhi taji ya mita 1500 huku nishani zingine za dhahabu zikitwaliwa na Alex Kipngetich na Sarah Moraa katika mbio za mita 800 na Gladys Kwamboka mita 10,000. Wakati huo huo, Ishmael Kipkurui ni miongoni mwa wanariadha ambao tayari wamejikatia tiketi ya mashindano ya dunia kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20, huku mashindano ya majaribio ya siku mbili yakianza rasmi uwanjani Nyayo. Kipkurui alishinda mbio za mita 5,000 na kujikatia tiketi pamoja na Andrew Kiptoo. Mercy Chepkemoi na Marion Jepngetich pia walifuzu kwa kumaliza katika nafasi za kwanza na pili mtawalia. Collins Koech, Josephat Kipkurui, Sheila Jebet na Miriam Kibet walifuzu kwenye mbio za mita 1500 kwa wanaume na akina dada mtawalia. Diana Chepkemoi na Judy Chepkoech walichukua nafasi mbili za mwanzo kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji. Mashindano hayo ya majaribio yatakamilika kesho, huku shirikisho la riadha Kenya likichagua timu itakayowakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia yatakayoandaliwa jijini Lima, Peru kuanzia tarehe 27 hadi 30 mwezi Agosti mwaka huu. Kenya ilimaliza ya nne kwenye makala ya mwaka 2022 jijini Cali, Colombia kwa nishani 3 za dhahabu, 3 za fedha na 4 za shaba.
Na mtazamaji, 7 zimekatika ndani ya saa 1 asubuhi hii ya leo, ndipo napotia kikomo kwenye taarifa zetu za asubuhi ya leo. Shukran kwa kuungana nasi kutokea mwanzo hadi sasa napotamatisha. Lakini upande wa pili namwona mwenzangu Nancy Onyancha tayari keshachukua nafasi yake, ikiwa kitengo kinachofuatia ni cha Mambo Bayana, wakiwa na mgeni wake ambaye ni Javas Bigambo ambaye ni mchanganuzi wa uongozi na sheria. Swala kuu linalodadavuliwa asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na mambo haya yote yamekuwa yakiendelea katika muda wa tuseme miezi kadhaa, ikihusiana na kukataliwa kwa mswada wa fedha mwaka 2028. Je, ni kipi kinachofuata? Mtazamaji, niruhusu nikomee papo. Jina langu ni Kamche Menza, lakini usukani huu namrusha mwenzangu Nancy Onyancha. Tufanye vivi hivi tena Ijumaa ijayo. Masalama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kituo cha kwanza cha kuhifadhi nishati ya betri ya sodium yenye uwezo mkubwa nchini China kimeanza kufanya kazi, na hivyo kuashiria hatua muhimu katika matumizi makubwa ya teknolojia mpya ya kuhifadhi nishati. Kituo hicho kiko katika mji wa Nanning, kusini mwa mkoa unaojiendesha wa Guangxi Zhuang nchini China, na kina uwezo wa kuhifadhi megawati saa 10. Kwa mujibu wa mwendeshaji wa kituo hicho, shirika la umeme la kusini mwa China, awamu ya kwanza ya kituo hicho inatarajiwa kutoa umeme safi wa kilowati saa milioni 7.3 kila mwaka, kupunguza uzalishaji wa hewa chafu kwa tani 5,000 na kukidhi mahitaji ya umeme 3,500 wa makazi kwa mwaka. Betri za ioni ya sodium ni aina ya betri ya ioni ya chuma inayoweza kuchajiwa tena ambayo hutumia ioni za sodium kama kuhifadhi chaji. Ina gharama nafuu, nyepesi ya kudumu na salama ikilinganishwa na betri za lithium ioni. Kutokana na vipengele vya asili vya usalama vya teknolojia ya sodium ioni, mfumo huu wa uhifadhi wa nishati ya betri Unajivunia ufanisi wa ubadilishaji nishati unaozidi asilimia 92, juu kuliko mifumo inayoonekana ya kawaida ya kuhifadhi nishati ya betri za lithium ioni. Betri za sodium zina uwezo wa kuchajiwa haraka na zinaweza kujazwa hadi asilimia 90 ya uwezo wake ndani ya betri hizi zinaonyesha ufanisi bora chini ya hali joto nyuzi joto kuanzia -40 hadi -80 na kuzifanya ziwe bora zaidi kwa uhifadhi wa nishati katika maeneo yenye baridi kali. Kutokana na faida hizi, China inatumai teknolojia hiyo inaweza kuchukua jukumu kuu katika mkakati wake wa mpito wa kijani. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kampuni ya nishati ya China inaweka paneli za jua za PV kwenye bonde la chumvi katika mji wa pwani wa Tianjin ili kuharakisha maendeleo ya taifa katika kufikia kilele cha kaboni na malengo ya kuwa na usawa wa kaboni. Kwa zaidi ya miaka 1000, chumvi imekuwa ikizalishwa huko Tianjin, lakini kutokana na ongezeko la joto duniani kuwa changamoto mpya kwa binadamu, maeneo makubwa ya chumvi katika mji huo wa pwani yamechukua jukumu la pili na kuwa kama shamba la nishati ya jua. Kampuni kubwa ya nishati ya China, Huadian, ilifanya makubaliano na kampuni ya ndani ya kutengeneza chumvi na kufikia mwaka 2023 ilikuwa imemaliza kujenga paneli za jua katika mabwawa 76 yanayofunika zaidi ya hekta 1266 za eneo la chumvi, ikiufanya kuwa mradi mkubwa zaidi wa chumvi na paneli za jua duniani. Mradi huo umekuwa ukifanya kazi kwa zaidi ya miezi 6 na unasemekana kuwa njiani kuzalisha umeme wa bilioni 1.5 kila mwaka, ambao unaweza kutumika kwenye takriban nyumba milioni 1.5 katika eneo hilo. Kikwazo kikubwa ambacho kampuni ilipaswa kushinda ilikuwa kuweka paneli za PV kwenye maji ya chumvi, hali ambayo ilileta changamoto ya uhandisi na fumbo la kisayansi. Kutokana na utafiti wa pamoja na vyuo vikuu, waliweza kutatua matatizo hayo kwa kutafuta nyenzo ambazo zingeweza kustahimili kutu. Mradi huo pia umetembelewa na wajumbe kutoka Umoja wa Ulaya, Singapore, Kazakhstan, Indonesia, Vietnam na nchi nyingine kadhaa ambao wana nia ya kuiga mfano huo. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng.